Safhun jamil, ikhwani, ni safh ambayo ukishasamehe unasamehe kwa roho safi, kwa roho nzuri, kwa maneno mazuri, kwa mapenzi, kwa huruma, bila ya kuwa na kitu chochote katika roho yako. Jamaa umemkosea akakuita kwambia, mkakutana baada ya masiku, kwenda kumwomba msamaha, akakusamehe. Baada ya kukusamehe akakwambia, mimi nishakusamehe. I forgive but I don't forget. Hii ni safh. Lakini hal hadha safhun jamil? Hadha laysa safhan jamilan. Ukishatamka tu kwamba mimi I forgive but I don't forget, mimi nasamehe lakini sisahau. Sasa yale uliobaki nayo katika moyo sio safhan jamil, wala hujafikia daraja ya safhan jamila bado. Wewe usamehe juu juu tu kama wengine wanavyosamehe. Hujatekeleza ile ambayo Allah yuaitaka ndani ya Qur'an. Anayoitaka Allah ndani ya Qur'an ni ipi? Ni ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakusanya Makuraish katika mji wa Makka siku alipokuja kuifungua Makka am al-Fathi mwaka wa 8 Hijria. Akaingia na jeshi lake, akaingia na nguvu zake kamili na majeshi kamili ya Waislamu wanatoka Madina, jeshi kubwa. Kufaru Makka, Makuraishi wa Makka siku ile wote wakawa na yakini ya kwamba leo hatuwezi kupambana na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakasalimu amri. Wamekaa pale katika jukwaa, katika ile sahani ya mji wa Makka, Bait al-Haram, ndani ya Masjid al-Haram. Baada ya masanamu yashavunjwa vunjwa, Mtume ashatoa oda, vunjeni haya masanamu yote katika Al-Kaaba. Masanamu yakavunjwa hapo, waqul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Baada ya hapo sasa Makuraishi wamekaa chini, pumzi ziko juu juu, macho yamewakodoa na hawawezi hata kumwangalia Mtume kwa haya walionayo na hofu. Huko wameangalia chini, wamekoboa macho, wanahema. Maana sasa hii amri itakayotolea hapa ni amri mbaya. Wanakumbuka yale maovu waliyofanya, mabaya waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa akimtukana, huyu aliyemkejeli, huyu alipiga masahaba, huyu aliwaua sahaba zake, huyu alimuua mamake Ammar bin Yasir, huyu alimuua babake Ammar bin Yasir, yule alimvuruta Bilal bin Rabah katika mchanga wa moto, na vituko mbalimbali. Sasa wakikumbuka haya walioyafanya na huyu waliomfanyia, ndio huyu hapa mbele yao, na jeshi lake ndio hili hapa, wamewazunguka, hakuna pale pa kukimbia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Azungumza na lugha ya kiongozi aliyetawala na mamlaka kamili. Mnadhani ya kwamba mimi leo hii nitawafanyaje? Mamlaka kamili anayo. Ashafungua Maka, Maka ipo chini ya mikono yake kwa idhini na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjida al-harama insha Allahu aminin. Ndio hiyo siku imefika. Sasa jamaa wanaulizwa, mnafikiri nitawafanyaje? Ataka kusikia kutoka kwao. Jamaa kwa hofu, jamaa kwa ile wahka walionao mkubwa, mmoja wao akasimama akasema, akhun karimun wabnu akhin karim. Bas wewe ni ndugu ambaye ni mkarimu na tena ni mtoto wa ndugu aliyekuwa mkarimu, yani ni mtoto wa Abdillahi aliyekuwa mkarimu, Abdul Muttalib alikuwa ni mkarimu, Hashim alikuwa ni mkarimu, mpaka mwisho wa nasaba ya Mtume. Wazee wako walikuwa ni wakarimu na wewe ulikuwa ni mkarimu. Kwa lugha nyingine wanasemaje? Kwa lugha nyingine wanamaanisha tuomba msamaha, lakini hata ule msamaha wenyewe wameona haya kuomba direct kwa yale maovu waliyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wakati ule pale pale, lao angetoa oda ile jeshi lilikuwa pale, angesema maliza, Wangepigwa panga pale wote wakamalizwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu, nendeni, fa antum tulaqa. Leo hii, leo nyote nyinyi ambao mko hapa nimewacheni huru. Nimewacheni, hakuna jambo lolote ambalo nitawafanya. Hakuna kisasi, hakuna nini, hakuna nini. Hilo tu kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam likafanya maelfu ya wao kusikia lugha hii ya Mtume, walifanyaje? Walisilimu. Allahu akbar. Hii ndiyo fasfah asafha aljamil.